Lillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa 'amalan mutaqabbala. Allahumma hadina li ahsani al-akhlaq fa innahu la yahdi li ahsaniha illa anta wasrif 'anna sayyi'aha fa innahu la yasrif 'anna sayyi'aha illa ant ya dhal jalali wal ikram ya rahmanu dunya wal akhirah. Allahumma arhamna fa innaka bina rahim wala tu'adhibna fa innaka alaina qadir. Ahbabi fillah, namhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani na upendo Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Bifadlillahi wa mannihi wa karamihi wa ihsanihi, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ametujalia Uislamu na ametufikisha moja katika chumba chake Allah tabaraka wa taala. Siku ya jana tumekumbushana kwa kuhusiana na masala ambalo al-ihsanu ila aljiran, kufanyia vyema majirani zetu, na tukabainisha zile huquq ambazo kuna jirani ana haki tatu, kuna jirani ana haki mbili, na pia vile vile kuna jirani ana haki tatu. Leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitujalia, tutazungumzia masala ambalo linahusia silatul arhami wal ihsanu ila al aqarib, kufunga connection ama kushikamana familia na vile vile kufanyiana vyema, kufanyiana ihsan family. Unakuta watu wengi wanakosa jambo hilo, yaani mtu amejaliwa lakini hajali juu ya familia zake, ukoo yake, jamii yake, watu wake, ndugu zake, dada zake, nyanya yake, shangazi lake, amati yake, khalati wake. Yani mtu anafunga, hakuna mtu yoyote ambaye katika familia wanaweza kumtembelea au kumlilia shida. Ile hali Mtume sallallahu alaihi wasallama wakati ambapo alipopewa ujumbe na akawa na hofu, aliposema zamiluni zamiluni, au akasema Mtume sallallahu alaihi wasallama dathiruni dathiruni, ikashuka kauli lake ya ayuha almuzammil qum al-layla illa qalila, au ikashuka kauli lake Allah tabaraka wa taala ya ayuha almudaththir qum faandhir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir. Umu Khadija alimwambia mambo matano Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia jambo la kwanza, wallahu la yukhzika Allahu abadan, ninaapa kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu hata kufedheheshe kamwe. Why? Anabainisha kwamba innaka latasilu rahim, wewe ni mtu ambaye una uhusiano mzuri na familia. Madama una uhusiano mzuri na familia, bila shaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi akakufedhehesha. Idhan wa min akhlaqi karima, katika zile akhlaqi nzuri ama matendo mazuri ni Muislamu kushikamana na familia. Ndugu yangu, familia kushikamana haimaanishi kupeana pesa peke yake, la, kujulia mtu hali, akiwa mgonjwa unamtembelea, ikiwa ni mzee unamtembelea, unamsemeza, unakaribisha nyumbani, unamtembelea nyumbani, unajua hali zao, labda uchumi iko chini kwa njia hapa na pale, kitu ambacho unaweza kusaidia unasaidia. Si lazima utoe pesa, unaweza toa fikra, unaweza toa mwongozo, unaweza toa maelekeo na njia. Ndipo katika akhlaqi nzuri ni mtu kushikamana na familia wake, hasa katika hizi masiku ambalo ina adhma. Unaweza kuta mtu alhamdulillah ana kazi zake, ana biashara zake, ana afya zake, ana maendeleo yake, lakini hakuna mtu yoyote katika familia wanaweza kupata usaidizi kwake ila mke wake na watoto wake. Na hiyo akhlaqi si nzuri. Wewe kabla hujakuwa na mke ulikuwa na familia, kabla hujakuwa na mke ulikuwa na familia, ulikuwa na wazazi, ulikuwa na mandugu. Kwani huyu mke ndio anakufanya au watoto wako wanakufanya unakata connection? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakutaka hivyo. Inatakikana pia mtu akuwa ana mapenzi mazuri na familia wake, watahabu ilayhim daiman, anta tatakallam an al-usra au an aqaribaka bi ahsani al-kalam wa atyab al-kalam wa ajmal al-kalam wa ahsan al-kalam wa afdal al-kalam. Natakikana kila unapozungumzia jamaa yako.
Unazungumzia maneno mazuri. Najua wakati mwingine watu wa nje wanakushangaa, yani mtu anaanza kuzungumzia ukoo wake vibaya, wachana hiyo watu, kana kwamba ni watu wa nje. Natakikana mtu wa nje asipate space ama njia ya kushambulia ukoo wako ama jamii yako. Daiman hawil an tatakallam an usratak au an aqaribak, yani kalam tayyib jamil hasan, yani jaribu kuzungumza maneno mazuri, walfi'lu tayyib, jaribu kuyafanyia matendo mazuri. Si mpaka mtu akuombe jimani bwana. Unaweza shika mbuzi moja utumie familia, watu wapate zawadi kutoka kwako. Umeenda haji unarudi, pelekea watu kama ni maji ya Zamzam na tende kidogo, au ita familia, chinja, pikia hawa lunch, wakaribishe, mwambie mimi naelekea safari, mniombee dua, ukirudi nimerudi alhamdulillah kwa salama salamina. Inakuwa ni jambo ambalo inapendekeza. Unakuta mtu pengine msichana wake anaposwa au kijana wake anaoa, lakini hata hawezi akahusisha familia. Yani utaita watu ambao wako na mali kama wewe. Hii si akhlaqi nzuri ndugu zangu Islam. Ndio kuita mtu wa nje ni vyema, lakini wakuwe mstari wa mbele umetanguliza kwa jambo lolote ambalo unalolifanya katika maisha yako, jamii yako. Ikiwa unaanza na baba yako, unaanza na mama yako, unaanza na uncle zako, unaanza na wajomba zako, unaanza na shangazi zako, wa hakadha ila awakhir, yani kwa kiwango ambacho unachokiweza. Na wakati mwingine hata unataka kutoa sadaka unaweka nia tofauti. Hii sadaka ya leo ninatoa kwa shangazi yangu ambaye amefariki. Hii sadaka ninatoa, hii mchango ambaye kidogo ninachangia babu yangu. Kuna watu hata ajdad zao, yani baada ya baba yake hajui history yoyote ambayo kuhusiana na jadi yake, akiwa ni mtu mzuri au mtu mbaya. Ikiwa ni mtu mbaya, basi muombee Allah subhanahu wa ta'ala, ungie katika waladun salihun yad'u la, mtoto mema ambaye anaombea. Si mtoto mema unamwombea tu baba yako. Kabla ya baba yako kuna babu yako ambaye ameleta baba yako, ambaye anahesabika kama baba yako. Kama angehesabika ingeandikwa katika ID yako. Hebu kuwa na passport, utawacha babu yako? Wewe umemfanyia ihsani gani? Wewe kila kitu zako, document zako, certificate yako, kila kitu yako iko babu yako kwa certificate. Kwa passport yako iko babu yako, jadi yako, eh? Kwa ID yako iko babu yako. Ma process ambaye mambo lolote unayatafuta unatumia jina ya babu. Lakini wewe kama mjukuu umemfanyia kitu gani babu kama yule? Wewe unatumia jina yake fulan bin fulan bin fulan, tastakhdim isma fi ayi makan, fi ayi harakat, fi ayi ijraat, tastakhdim ismi jaddak, walakin ayi ihsanin anta amilta lah. Hebu jiulize ni ihsani gani ambalo umetendea babu yako. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ni vyema sisi wengi tunatafuta baraka katika mali, tunatafuta baraka katika umri, tunatafuta baraka katika familia, lakini tumefunga connection. Hakuna mtu ataingia katika boma yako mpaka upigie simu. Umeweka security kwa mlango. Yaani hata ukikuja kumtembelea jamaa yako kuna security anakuuliza unaenda wapi, unaandika, una sign, unaingia saa ngapi, unatoka saa ngapi. Kuna baadhi ya sehemu kuingia ni kazi, ndugu zangu Waislamu. Yaani unaangalia katika CCTV tu pale, unasema ile security yule usimuingize katika nyumbani, na ni jamii yako, kwa ajili hana kitu unakuwa ni mwenye kumpuza. Lakini sikiza kauli la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man ahabba ayubsata lahu fi rizqi, yeyote ambaye anapenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amfungulie katika riziki wake. Kulluna nuhib, man minna la yuhib Rabbuna Subhanahu wa Ta'ala ayubsita lahu fi rizqi. Wallahi idha sa'alta kull yaqul lak ya akhi ana ahib, wa fulan yaqul ana ahib, wa fulan yaqul ana ahib. Isma' ila qawli Rasulillah sallallahu alayhi wasallam alladhi la yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyu yuha, yaqul man ahabba an yubsata lahu fi rizqi, yule ambaye anapenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amfungulie katika riziki wake, wa yunsa lahu fi athari, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwongezea umri. Baadhi ulama wanasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwekea baraka katika umri yake. Msema Mtume sallallahu alaihi wasallam, falyasil rahimahu, awe ni mwenye kufunga kifungo kizuri, uhusiano mzuri kati yake na familia wake. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, katika vitu ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayapenda ni sisi kushikamana kama jamii, kama familia, kutoka baba yako, Kwa ndugu zako, dada zako, kaka yako, jomba lako, shangazi lako, wewe wale ambaye wako hai, jaribu kufanya uhusiano mzuri. Msh mafrud au shart an yakun indaka amwal ghazir kathir, la, hata idha kana indaka shay'un basitun, hata kama una kitu kidogo, hata kikombe ya chai watu wanashirikiana katika kukunywa chai, uwe na uhusiano nzuri na familia wako. Sikiza nikimalizia kauli lake Mtume sallallahu alaihi wasallam, ala unabbiukum biakbari lkabair. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ala unabbiukum, je niwaelezeni, je niwajulisheni, je niwasemezeni, ala ukhbirukum, ala uhadithukum, niwasambazieni, niwafikishieni ujumbe katika vitu ambavyo inavyoingia katika madhambi makubwa. Jambo la kwanza, al-ishraku billah, ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Shirki ni kitu kibaya, hiyo inakuingiza katika sab'il mubiqat, ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ijtanibu an sab'il mubiqat ay al-muhlikat, inakungamiza. Ya kwanza ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa uququl walidain, na vile vile mtu kumkemea wazazi wake. Yani mtu wallahi, kuna baadhi ya watu, kuna mtu nimeona ako katika dola, badala ya kuandika ameweka picha ya baba yake, anasema the old man. Yani badala aseme huyu ni baba yangu, anajitafakari naye, yani anaona kama ni inampunguzia cheo, yani kuita yule ni baba yake, anamuita the old man. Subhanallah, wa in kunta la tadri fatilka musibatun wa in kunta tadri falmusibatu a'zamu. Kuna watu wanaona haya kuweka baba yao kwa gari watembee naye town. Kuna watu wanaona haya kutembea na mama yao hata kupeleka katika hospitalini, pengine utatafuta wasili ama taksi ampeleke katika hospitalini. Ndugu yangu Muislamu, kabla wewe hujafika katika hiyo pahala yote, ya abati innaka aqaqtani saghiran fa aqaqtuka kabiran, yani huyu mzazi ndiye aliyekutoa katika lile pahala umefika leo katika daraja ya hali ya juu. Kama baba hata si msomi, kama baba si mtu ambaye ana maendeleo makubwa, lakini yeye ndio amekuwa ni sababu baada ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kupatikana kwako wewe. Unakuta mtu anapomsemeza familia, halo, akijua tu ni fulani anaanza kublock. Yani siku hizi una block simu, fulani anakupigia katika familia una block simu, amekuandikia message una block simu. Subhanallah, ya akhi fillah, wallahi huwezi ukatajirika na haya. Yani mtu, hakuna mtu anamtembelea katika jamii yake. Kuna wengine wanafukuza hata wazazi wao, kuna wengine wazazi wanaondoka ile hali amemkasirikia. Kwa ajili gani? Kwa ajili umepewa kitu duni ambalo ingekuwa inakutosheleza kwako na imetosheleza familia na ingekuwa na baraka. Heri huna kitu lakini una uhusiano nzuri na familia. Ndipo kauli ya Umu Khadija radhiyallahu anha wa ardaha alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yukhzika Allahu abadan, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala hata kufedhehesha kamwe, innaka latasilu rahim, kwa vile wewe unahusiana uhusiano nzuri na familia. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, katika vitu ambavyo Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anaridhia ni Muislamu kukuwa na uhusiano mzuri na familia wake. Jamani, tushikamane kama familia. Jamani, tupendane kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni sababu ya kupatikana baraka, ni sababu ya kuzidishiwa mali kukua wingi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wacha tusikate uhusiano na familia wetu. Jaribu kuwa mtu ambaye anajali juu ya familia yake, anakuwa na ghira juu ya familia yake, anakuwa na wivu juu ya familia yake. Yani fulani anajaribu, hebu baadhi ya watu, hebu jaribu kuzungumza mbaya kwa jamii zake, wallahi mtu anakuwa mkali, anakutolea macho, utamheshimu tena. Lakini kuna baadhi ya watu wanajidharau, wanadharau familia yao, wanadharau lugha zao, wanadharau ukoo yao. Ingewezekana hata unavuta jina ya baba yako. Na hiyo ni jambo ambalo la kuhuzunisha, ndugu zangu Waislamu. Tukome tabia kama lilo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam wametukataza shahadatu zur wa qawlu zur fajtanibu. Tumekatazwa tuwe na shahadatu zur na vile vile tumekatazwa tukiwe na qawlu zur. Ninamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala Anijalie na wajalieni min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa jazakumullah.